Yes, mwanamichezo mwenzetu, Simba hiyo inaichungulia robo fainali. Hivyo ndivyo unavyoweza kusema baada ya kupata sare ya kuto kufungana na ASEC Mimosas. Ikumbukwe Simba alisafiri kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka ugenini Ivory Coast bwana, na mwisho wa siku wakaipata sare hapo. Imekaaje hii sare na nini hasa ambacho Simba wanakitaka kwa Jwaneng Galaxy mchezo wa mwisho ili aweze kutinga robo fainali? Niko na Yusuf Katalambula hapa atakwenda kutujuza, lakini kabla tujazungumza na Yusuf Katalambula, wacha nikujuza jinsi ambavyo unaweza kucheza data pesa ili uweze kujichotea mipesa zaidi. Hakika ni rahisi mno, ndivyo ambavyo unaweza kufanya hivyo ili uweze kupata pesa bwana, maokoto ya kutosha kweli kweli. Hata nizungumze na Yusuf Katalambula juu ya mchezo ambao tumetoka kutazama wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Katalambula, uko vizuri bana?
Nipo poa.
Simba amepata sare.
Simba amepata sare mbele ya ASEC Mimosas, kinara wa kundi kundi lao. Yep.
Ndio, alama 11 kwa ASEC Mimosas, alama sita kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Sita. Yep.
Nafasi ya kwanza kwa ASEC Mimosas, nafasi ya pili kwenye kundi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nataka tuambie sasa hiki ambacho Simba amekipata kinakwenda kuwasaidia vipi kwa msimamo jinsi ambavyo umekaa?
Ukiangalia msimamo jinsi ambavyo umekaa na ukiangalia mechi ambazo zimebaki, unaiona Simba Sports Club ikiwa ipo sehemu nzuri ama ina nafasi ya kwenda robo finali kutokana na sheria mpya ambayo imekuja kwa hivi sasa kwenye michuano ya CAF Champions League, kwa maana ukitai pointi na timu kwa timu zikitai pointi, kwa maana wanaenda kuangalia head to head ilikuwaje na mlipokutana.
Okay. Ndio. Mlipokutana shughuli ilikuwaje?
Yep.
Okay.
Ukiangalia Simba na Jwaneng Galaxy wakati hapo Botswana, Simba aliweza kutoa sare ya bila magoli, kwa maana bila bila, lakini alipoenda kucheza dhidi ya Wydad Casablanca ambaye tayari wameshamalizana, ukiangalia head to head inambeba Simba kwa sababu kule Morocco alifunga goli moja, lakini alipokuja kwa Mkapa akafunga goli mbili.
Okay. Alifungwa moja huku akashinda mbili. Okay.
Kwa hiyo Simba kwa sasa hivi ana pointi 6 na mchezo ambao bado hujachezwa ni mchezo wa Jwaneng Galaxy dhidi ya Wydad Casablanca ambao utachezwa hapo kesho.
Sadakta. Na Simba. Okay.
Ukiangalia mchezo huu, kwa maana kama Wydad atashinda, maana atakuwa na pointi 6 sawa na Simba Sports Club.
Ndio.
Mechi ya mwisho Wydad anaenda kucheza na ASEC Mimosas, wakati huo Simba anaenda kucheza na Jwaneng Galaxy. Kwa maana Simba yeye atahitaji tu kushinda, ushindi wowote ule, goli moja, mbili, tatu, wote. Kwa sababu akishapata ushindi, ikitokea na Wydad atashinda, wote watakuwa na pointi 9, wakienda head to head Simba ataenda robo finali. Lakini mchezo wa kesho ikitokea Jwaneng Galaxy akapata ushindi, kwa maana Jwaneng Galaxy atafikisha pointi 7. Wakati huo Simba atashuka ni nafasi ya tatu kwenye pointi 6. Kwa hiyo atakachotakiwa Simba kukifanya ni mechi ya mwisho ambapo anamaliza na Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo akiweza kumfunga Simba ataenda robo finali.
Okay.
Kwa hiyo mahakama ya kuamua Simba aende robo finali ipo kwao wenyewe mikononi mwao, tena kwenye mchezo ambao anaenda kucheza katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo huo utakuwa mzuri sana kwa sababu Simba ataenda kucheza katika mchezo na timu ambayo katika miaka 6 karibuni ukitoa Raja Casablanca, timu nyingine inakuwa ni hao ambao walikuwa wanajinasibu Simba kwamba kwa Mkapa atoki mtu, Jwaneng Galaxy akaja kuharibu shughuli.
Ndio.
Kwa maana ile kisasi ambacho wao wanakiongea basi katika huo mchezo ndio kitatimia zaidi, na ndio hapo Simba ambapo wao watatakiwa tu kupata ushindi wa walau goli moja, mbili, ushindi wowote ule itafanya wao Simba aende kwenda robo finali.
Ndivyo hivyo ilivyo kwenye makaratasi Simba bwana, kama vile inanusanusa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Cha msingi ni kumaliza mchezo wao wa mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy, wakipata matokeo ya ushindi ya aina yoyote ile, lakini ukaitwa tu ushindi, basi Simba itakuwa imefuzu kwenda robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa Nicholas John. Yusuf Katalambula amepata kuzungumza mengi kweli kweli. Yusuf Katalambula, kwa jinsi ambavyo umekitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Mwalimu Benchika hiki ambacho amekipata alikitarajia kwa jinsi ambavyo walikuwa wanacheza?
Naam. Fantastic coach. Mwalimu Benchika kiukweli ni mwalimu ambaye anatusurprise sana kwa sababu angalia kikosi ambacho ameingia nacho, alafu angalia wale wachezaji ambao amemaliza nao. Unamuona ni mwalimu ambaye ana mbinu na anajua jinsi gani ya kuimaliza game, kwa sababu Simba tuliona walianza na 4-3-3.
Okay.
Wakati huo kwenye 4-3-3 ulikuwa unamuona Shomari Kapombe alikuwa anaingia ndani kama kiungo, kwa maana shape ya Simba inabaki kuwa na mabeki watatu, ambapo hapo anakaa Che Malone, Henock Inonga pamoja na Mohamed Hussein.
Ndio.
Simba akiwa anaenda kushambulia, kwa maana Kapombe aki-invite kuingia kati kama kiungo, unamuona Babakar Sale anarudi nyuma, anaenda kutengeneza shape, inakuwa kama mabeki wanne, kwa maana Kapombe mara nyingi sana alikuwa anacheza upande wa fullback namba 2. Ameenda na mfumo huo akijaribu kuzuia ASEC Mimosas speed yao, lakini pia uwezo wao ambao wameuonyesha, akafanikiwa kweli. Dakika 45 zimeenda, kipindi cha kwanza tumeona ASEC Mimosas hawakuwa na shoot on target hata moja.
Yeah.
Lakini wakati walivyorudi, Mwalimu Benchika akarudi kwenye shape nyingine ambao alikuwa anacheza 4-2-3-1. Alivyorudi katika mfumo wa 4-2-3-1 tukaona kidogo speed ya Simba imeongezeka kwa dakika 5 mpaka 10 ambazo amecheza kipindi cha kwanza.
Ndio.
Tumeona clear, clear chance ambazo zilikuwa zinatengenezwa. Leo Sadio Kanouté alikuwa anaondoka hata na goli mbili kutokana na zile nafasi ambazo zimetengenezwa. Lakini baadaye baada ya ASEC kila mchezo ambavyo unaenda kuongezeka, unaona sasa ASEC wanarudi kwenye ubora wao, kwa sababu tunaongelea ASEC ambao hawajacheza mechi za kimashindano takriban mwezi mmoja kama na wiki 2 mpaka 3.
Yes. Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa ile physical yao ilikuwa kuna kitu fulani, chemistry ilikuwa inakosekana, lakini kila muda ambapo ulikuwa unaenda unaona ASEC inabadilika, inaongezeka.
Yeah. Ni kweli.
Mwalimu Benchika baada ya kuona hivyo akaona hapa lolote linaweza likatokea.
Okay. Yes.
Tukaona akabadilika tena katika mfumo mwingine, akaenda na mfumo ambao ulikuwa na 4-5-1, ambapo hapo 4-5-1 tukaona baadaye zikafanyika sababu Sadio Kanouté akatoka, tukaona Pa Omar Jobe akatoka, lakini baadaye dakika za 70 huko tukamwona Chama pamoja na Saido anatoka, ikabaki ile shape ya 4-5-1. Mwisho wa siku akaweza kuimaliza game, anaondoka na pointi moja, anasubiri mechi ya mwisho, anaicheza mechi ya mwisho, kwa maana atakuwa anadaiwa ushindi. Akipata ushindi basi itakuwa amefaulu. Kwa hiyo kitu cha leo ambacho nimekiona ni mbinu dhidi ya kati ya Mwalimu Benchika dhidi ya Juliet, kocha ASEC Mimosas, na Mwalimu Benchika amenufaika katika hilo.
Yeah.
Pia nilimsikia Mwalimu Juliet yeye alikuwa anasema kwamba tayari anajiona ameshafuzu robo finali.
Yeah.
Anachokihitaji yeye ni kuongoza kundi tu. Ili aongoze kundi anahitaji pointi moja tu au mbili, na tayari pointi moja kaipata.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kifupi walimu wote wawili wamefanikiwa. Tunasubiri mechi ya mwisho ambayo yeye ASEC hatakuwa anahitaji sana, lakini Simba atahitaji ili aweze kwenda robo finali.
Ndio, Serge Pokou bwana ni miongoni mwa wachezaji ambao hatari kweli kweli. Kiwango chake vipi huyu mwamba aliwafunga Simba?
Aliwafunga, lakini leo pia hakuwa na fomu nzuri sana kutokana na marking yake Mohamed Hussein Zimbwe leo.
Yeah.
Mohamed Hussein Zimbwe ananikumbusha katika mchezo wa African Football League walivyocheza dhidi ya Al Ahly, jinsi alivyommark Percy Tau.
Ndio.
Lakini leo hii pia ameweza kutembea vizuri na Saji Poku. Bado ni mwendelezo ule ambao anaofanya Mohamed Hussein, na ni kitu kikubwa ambacho Simba ananufaika nacho. Pengine labda Simba akimwangalia Mohamed Hussein, ndio maana unaona hata zikitokea tetesi kwamba sijui wanamtaka South Africa, wanamtaka wapi, unaona Simba anabaki naye kwa sababu wanaamini ni moja ya mafullback ambao hawachuji. Yaani ukiona anaongelewa basi anaongelewa pale ambapo amekosea, lakini ukiona anaongelewa ujue anafanya vizuri.
Yes.
Yaani ukisikia anaongelewa ujue hapo kidogo amekosea.
Vizuri, okay.
Na kwa hiyo ni fullback mzuri na nimeona akatembea naye vizuri Saji Poku mpaka ameweza kumdhibiti vizuri na alikuwa na fomu nzuri leo Mohamed Hussein. Hiyo ndo sababu ya kumfanya Saji Poku asionekane katika mchezo wa leo.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Ndio, ni ndugu yangu huyo Yusuf Katalambula amemaliza kwa maneno mazuri kweli kweli, na huo ni uchambuzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Mchezo huo umetamatika pia kwa draw ya kuto kufungana bwana. Hakika Simba sasa wameshatanguliza mguu mmoja kushiriki robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kikubwa amalize mchezo wake dhidi ya Jwaneng Galaxy katika mchezo ambao utapigwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Jwaneng Galaxy wakija hapa wakifa, basi Simba haina shida yoyote ile, itakuwa imefuzu moja kwa moja kushiriki robo fainali ligi ya mabingwa barani.
Barani Afrika kwa msimu huu. Nyakati zote ulikuwa nami naitwa Nicholas John pamoja naye Brian James nyuma ya kamera, bila kusahau Yusuf Katalambula. Lakini pia wacha nikwambie, endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili uwe mwanafamilia wa Data Sports na upate taarifa nyingi kwelikweli za michezo na burudani. Mpaka wakati mwingine, itoshe kusema kwa heri.